Shalom, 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 shalom. Mtu wa Mungu, nakusalimu kwa jina la Yesu aliye hai. Natumaini usalama na unaendelea vizuri. Nashukuru kwa yule ananifuatilia akiwa Tanzania au nje ya Tanzania. Ikiwa leo ni siku nzuri kabisa ya Jumatatu tarehe 9 ya mwezi wa pili 2026, ni siku ambayo ni nzuri kwa ajili ya mtu mmoja kubarikiwa na kutoka sehemu kwenda sehemu ile ya baraka yake. Niko hapa kukukaribisha kwenye huduma yetu ambayo inapatikana Arusha, Tanzania. Ni madhabahu ya nuru, inaitwa GM Ministry, madhabahu ya nuru. Inapatikana Arusha, Tanzania, maeneo ya Ngusero. Mtu wa Mungu, nikukaribishe sana. Huduma hii imejengwa chini ya mitume na manabii, inaendeshwa kinabii. Kwa hiyo utakapofika hapa utapokea neema ya kinabii. Haleluya, haleluya. Kuna watu wengi sana wanakuja kutoka mikoa mbalimbali, wanakuja hapa kwenye hii madhabahu ya nuru ambapo mtumishi wa Mungu Nabii Moto anapatikana hapa. Kwa hiyo nikukaribishe sana, nikukaribishe kwenye hii madhabahu ya nuru. Itakumulika kwenye maisha yako. Madhabahu ya nuru itamulika kazi yako, itamulika biashara yako, itamulika uchumi wako, itamulika afya yako. Hii madhabahu ya nuru itamulika kila kitu cha kwako unachokifanya kwenye maisha yako, kitamulikwa. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3 inasema, Bwana akasema, Bwana Mungu akasema, na iwe nuru, ikawa nuru. Madhabahu hii ya nuru imetengenezwa kwa mfumo wa Mungu mwenyewe. Manake kila anayekanyaga kwenye madhabahu lazima atembee na nuru ya kiungu, lazima atembee na agano la nuru. Mtu wa Mungu, nikukaribisha sana kwenye huduma hii ya madhabahu ya nuru ambayo imebeba miujiza, imebeba neno la ufunuo, imebeba unabii, imebeba maombi na imebeba matokeo makubwa kabisa ya kuweza kukusaidia wewe na maisha ya kwako. Mtu wa Mungu, usisahau ni Arusha, Tanzania. Ukifika Arusha mjini, una pale chini ya mtu unapanda bajaji za kwenda Ngusero. Ukifika mwisho wa bajaji hapo hapo uliza tu kwa Nabii Moto ni wapi, utaelekezwa na utafika. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki sana na ninakuombea sana neema ya Mungu iwe juu yako utakapochukua hatua ya kufika, na amini kabisa utapata neema ya kiungu ya nuru ndani yako itakutembelea kuanzia utakapochukua nafasi ya kukaribia kwenye madhabahu. Mungu wetu wa mbingu na nchi akubariki sana mtu wa Mungu, na neema ya Bwana ikuangazie kokote pale uliko. Neema ya Mungu ikufunike. Acha nikubariki kwa maombi machache hapa. Baba Mungu, katika jina la Kristo natangaza neema na ushindi kwa mtu aliyenisikiliza hapa, ambaye nimemkaribisha kwa habari ya huduma mahali iliko. Namwombea, mpe neema, mpe nguvu, mpe afya, mpe kibali cha kuweza kufika mahali hapa. Atakapochukua hatua ya kupiga hatua ya kuja, Mungu naomba ukaonekane juu yake. Bariki maisha yake, afya yake, kazi yake, ukamlinde na kumsaidia. Hakuna kitakachoharibika juu yake tena. Ni neema na juu ya neema itakuwa juu yake, vitaongezeka. Na mbariki familia yake na bariki maisha yake, yakabarikiwe na kufanikiwa kuanzia leo. Nimetangaza na imekuwa katika jina la Yesu. Amen. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki sana na neema ya Mungu ikufunike. Nikukaribishe, ibada zetu zinaendelea kama kawaida, kama kawaida Alhamisi alafu na mpaka Jumapili. Mungu akubariki sana na neema ya Mungu ikuangazie katika jina la Yesu. Amen. Amen.